بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Leo hii usiku wa tarehe 2 Safar katika mwaka wa 1446 Hijiria, ambao ni usiku wa tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka wa 2024 Miladia. Kabla ya kuanza darasa yetu ya tafsiri ya Al-Qur'an Al-Karim, tutakuwa na maneno machache yanayohusiana na msingi madhubuti wa da'wa yetu, da'wa ya ahli sunnah wal jamaa, ad-da'watu as-salafiyya al-mubaraka, msingi uliokitwa na maimamu wakubwa tangu hapo zamani kwamba inna hadha al-ilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, kwamba hii elimu hii, ilmu tunaisoma hii, alilmu shar'i, ni dini. Hivyo basi tazameni kutoka kwa nani mtaichukua dini yenu. Tukipewa tahadhari kwamba ilmu ya dini haichukuliwi kutoka kwa yoyote, ni lazima kufanyike mchujo katika jambo hili. Na hivi ndivyo walivyokuwa as-salafu salih hadi ikadhihiri haki na ikabainika batil, kukapatikana tamayuz, upambanuzi baina ya haki na batil kama anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Siku zote tumehimizwa kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala tupambanue na tusichanganye baina ya haki na batil kama wanavyofanya Mayahudi na Manasara. Wala talbisu alhaqqa bilbatil wa taktumu alhaqqa wa antum ta'lamun, wala msichanganye haki na batil na wala msifiche haki na hali ya kuwa nyinyi mnajua. Allah subhanahu wa ta'ala katika shani yake ni tamyiz, liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم. Tamyiz na tamayuz ni jambo kubwa linalowaumiza watu wa bid'a, kwa sababu watu wa bid'a waddu law tudhinu fayudhinun, hili ndio wanalotaka wao, lakini kuwapambanua wajulikane kwamba hawa ndio watu wa haki na hawa ndio watu wa batil, kwao hilo ni maangamivu. Na Qur'ani imekuja kupambanua na kubainisha. Wakadhalika nufassilu alayat walitastabina sabilu almujrimin, na kama hivyo sisi tunazipambanua aya ili zibainike njia za watu waovu. Kwa miongoni mwa namna ya kujipambanua na watu waovu, kuanzia washirikina, waliyahudi wanasara, mayahudi, manasara, Ahlul bid'a wote min aljahmiyyah wal mu'tazila wal asha'ira was-sufiyya wa man jara majrahum, na wale wote waliopita katika mapito yao. Kujipambanua na wao ni jambo la wajibu, watu kujiweka mbali na makundi hayo ya mushrikin, mayahudi na manasara na watu wa bid'a, bid'a ambazo ni mukaffira na ghairu mukaffira. Kufanya hivyo ndio manhaji ya ahli sunnah wal jamaa, ndio manhaji ya salafu salih. Sitaki kurefusha maneno. Hivi karibuni, kama mnavyofahamu, katika mitandao huko kwenye sehemu mbalimbali watu huzungumza maneno na wengine wanadhaniwa kwamba ni watu wataalamu wenye elimu. Kwa kuwahurumia Waislamu sisi tuna wajibu wakati mwingine wa kufafanua na kuelezea watu kwamba hii ni batil, ihdharu, na kuinyamazia batil ni jambo baya lisilofaa, na ndio katika mambo ambayo yamefanya bid'a ikue. Lakini pia si kila anayesema anastahiki kujibiwa. Kuna wengine majibu yao ni kuwanyamazia, na hili mnalijua katika utaratibu wetu sisi hapa. Watu wengi wanazungumza, wanajaribu kushambulia, na pengine wakawataja majina hasa, wakaitaja maahad, wakatutaja sisi binafsi kwamba watujibu, watufanya hivi, lakini sisi tunawanyamazia. Kwanza mimi siwasikilizi kabisa. Ukisikia namsikiliza mtu hujue nataka kumjibu, kwa sababu watu wa kuwasikiliza wapo. Mtamsikiliza Ibn Uthaymeen, Al-Fawzan, Al-Albani, Ibn Baz, maimma wanaofahamika katika imma ahli sunna wal jamaa, ambao maneno yao yametangana, nitasikiliza nipata faida. Lakini si kila mtu anasikiliza kwa sababu wakati hautoshi. Sikwambii afrakhu almu'tazila, vifaranga vya Mu'tazila, watoto wadogo au wengine ambao tunajua kwamba hawajaiva katika mambo ya kielimu, hawezi kukupa faida. Yani kwa ufupi, huwa tunawapuuzia mara nyingi kuwasikiliza kabisa. Tufanya kuambiwa tu bwana fulani kasema hivi, fulani kasema hivi. Kwa hiyo pia si kila mtu ajibiwa, na huu ndio utaratibu wa sawa sawa. Kumkalia kimya tu jambo lake laisha, au anaweza kujibiwa na mtu marika yake. Ikiwa ubabishaji wake umekithiri, atajibiwa na mtu ambaye ni marika yake sawa naye katika umri na mfano wa haya. Na Allah walipekea la kheri baadhi ya ikhwa ambao wanalisimamia hili, wakawajibu baadhi ya munharifin kwa hoja na dalili, wakatekeleza faradhi ya kifaya. Lakini wengine si wa kunyamaziwa, lakini si kwa kile wanalolisema pia. Kuna mingine yana athar, na miongoni mwa hao ni bwana mmoja maarufu niliwahi kumfanyia raddi hapa, akiitwa Dr. Islam. Dr. Islam wa Mombasa, Kenya. Huyu bwana ni hizbiyun mutasattir mulabbis, ni mtu hizbi anayejificha kwenye jina la salafia na akiwaghuri watu sana na hili. Hasa mara nyingi utamsikia akimnukuu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, hata Ibn Uthaymeen mwenyewe kasema, kisha anukuu maneno ya Ibn Uthaymeen ambayo yeye hakuyaelewa au kayaelewa lakini ameamua kuyapindisha, lakini lengo ni kuwadanganya wale watu wanaomsikiliza. Mimi najua kwamba shabab wa ahli sunnah wal jamaa wanaoishi katika marakiz za ahli sunnah wal jamaa wanaojua uongo wake, lakini shida ni wale ambao huenda kuhudhuria kwenye darasa kama kwa njia za mawaidha hivi, ghairu muassalin, ni watu ambao hawajajengwa katika misingi ya ilmu, watu maofisini na wengineo ambao wao hawataki kujishughulisha na ilmu kwa kusoma, hasa kazi yao kusikiliza. Hawa ndio wanaowaumiza hawa.
Na yeye anajua kwamba anawaumiza watu wa aina gani. Tulabu ilmi hawataumia kwa sababu wanajua misingi ya ahli sunna wal jamaa na wanajua wapi wachukue ilmu. Sasa kuna kipindi alikuja Tanga hapa akishirikiana na mahizbi wa Tanga kina Salim Abdurrahim Barahiani na wenzao, akaja akazungumza maneno ya talbis, akatoa fatwa na maelezo ya Sheikh Ibn Uthaymeen, tukamjibu sisi tukamweka sawa. Kuna maswali nilimuuliza, moja katika maswali hayo yeye anapozungumza na wenzake katika mahizbi alhizbiyun kwamba kuna hizbu inaitwa Hizbu Salaf ambayo Sheikh Ibn Uthaymeen ameielezea. Hizbu Salaf hii akataja sifa zao na maelezo yao, na akataja ile fatwa Ibn Uthaymeen na maneno yake ambayo yapo katika sharhi ya al-40 an-Nawawiyya. Mimi nikamuuliza swali, ikiwa huyu Sheikh Ibn Uthaymeen anajua na anaeleza kwamba kuna hizbu inaitwa Hizbu As-Salaf na watu watakiwa wawe salafiyun katika tariqa as-salaf, wasifuate hizb, lakini huyu Ibn Uthaymeen huyu rahimahullah ndiye aliyemkaribisha Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali kwenye markazi yake. Sheikh Rabi' akafanya muhadhara, akazungumza aliyozungumza mbele ya Sheikh Ibn Uthaymeen. Kisha akaja Sheikh Ibn Uthaymeen akamfanyia tazkia kwamba huyu Sheikh Rabi' yuko katika manhaji ya salaf na sio ile hizbi ya salaf, huyu ni manhaji yake, manhaji ya salaf. Na nyinyi mwasema kwamba hiyo hizbu salaf imeasisiwa na Rabiul Madkhali na Muhammad Aman al-Jami. Sasa huyu Ibn Uthaymeen huyu kashamtoa Sheikh Rabi'i, nyinyi mwamuingizaje huyu? Hao hizbu salaf watafuteni sasa, kama sio Rabi' ibn Hadi al-Madkhali hafidhahu Allah ta'ala, الشيخ العالم العلامة إمام جرح والتعديل، إمام الجرح والتعديل كما نفسما الشيخ الألباني رحمه الله تعالى. Na maneno haya mahizbi hawezi kuyatamka hata siku moja, kwa sababu yanawaumiza wao, hayako katika salihi yao, hayawapi faida wao. Wao watakaowazungumza upande mwingine, upande wa fikra zinazoongozwa na masururi za kuwafanyia taani ulama wa ahli sunnah wal jamaa na kuwafanyia nafsi, kuwabeza. Kwa hiyo nikampa muda, nikamwambia nakupa mwezi mmoja ujibu. Akakaa kimya. Muda gani ushapita sasa? Ha? Zaidi ya miaka, zaidi ya mwaka mmoja. Akakaa kimya, hawezi jibu. Wallahi wa billah, Dr. Islam hawezi jibu kitu kama hicho, kwa sababu hana majibu katika majibu ya kiilmu hana. Huyo anakwepa hivi hivi, huyo anaingia jambo jingine. Sasa amezungumza jambo jingine ambalo ni kinyume na msingi tunaofahamu sisi, msingi wa kiilmu unaozungumzia masala ya kuchukua ilmu, kwamba Muislamu ahli sunna as-sunni as-salafi atakiwa achukue ilmu kutoka kwa ahli sunna wal jamaa, kutoka kwa maulama wa ahli sunna wal jamaa, na haifai kuchukua ilmu kutoka kwa watu wa bid'a na wazushi, watu waovu, haifai kuchukua ilmu kutoka kwao. Huu ni msingi madhubuti ambao umekitwa na wanawazuoni. Sasa yeye akataka kuhalalisha kwamba yafaa kuchukua ilmu na kusoma ilmu kwa mtu yoyote, bali yafaa kuchukua ilmu hata kutoka kwa sheitani. Hayo ameyasema wazi, yapo kwa YouTube. Yafaa kuchukua elimu hata kutoka kwa sheitani. Sasa ingekuwa maneno haya kayazungumza yeye kama msimamo wake tu, tungesema tumwache na msimamo wake wa batil, pengine ndivyo alivyolelewa katika marakizi alizosoma, labda hakupita katika marakizi ahli sunna salafiyun zilizosimamiwa na ulama wa salafia. Kwa hiyo mazingira yamemuathiri, tungemwacha na maneno yake. Lakini kibaya sasa anawasingizia wanawazuoni, kwa sababu katika maneno yake ambayo mimi namnukuu, na pengine watakaotoa maneno haya Wataweka maneno yake yasikike. Nimemnukuu harfiyan. Anasema
Bal Sheikh Ibn Uthaymin rahimahullah ta'ala, tungekuwa na wakati pia leo tungewasikiliza clip yake nyingine inayozungumzia masala haya. Ameulizwa Ibn Uthaymin kuhusu je, hal antafi nisikilize darsa ya fulan au ya fulan au ya fulan. Ibn Uthaymin rahimahullah ta'ala anasema khudh al-ilm wal hikma wal faida min kulli ma man yasluh al-akhdh minhu.
lizingatie hilo neno. Bali yeye anaendelea Dr. Islam, bali yeye amekwenda mbele zaidi.
Bali yeye amekwenda mbele zaidi Ibn Uthaymin rahimahullah ta'ala anasema ikiwa Abu Huraira radhiyallahu anhu Mtume alayhi salatu wasalam amemfanyia iqrar ya kwamba amechukua ilmu kutoka kwa man? Shaitan. Amechukua ilmu kutoka kwa shaitan, akamwambia sadaqaka wa huwa kadhub, yani ash-shaytan. Shaitani akamfunza Abu Huraira, shaitani alimfunza Abu Huraira ilmu. Mtume alayhi salam akamwambia sadaqak, hayo maneno aliyokuambia shaitani ni maneno ya ukweli, wa huwa kadhub, ingawa yeye mwenyewe huyo ni mrongo, yani shaitani, huyo shaitani. Kutokana na kisa hichi Ibn Uthaymin rahimahullah ta'ala anauliza sasa, ikiwa Mtume alayhi salatu wasalam ameleta kwa iqrar ya kwamba yajuzu akhdh al-ilm min ash-shaytan, fama baluk bil insan. Hadha kalamu rahimahullah ta'ala, si maneno yangu mimi,
Kisha akasema hadha kalamu. Daktari anasema sio maneno yangu mimi, si maneno yangu mimi, kwamba Sheikh bin Uthaymeen anasema inajuzu kuchukua elimu kutoka kwa sheitani. Basi vipi hali ya mwanadamu?
Si maneno yangu mimi. Ingia ndani ya mtandao YouTube uandike Ibn Uthaymin na hadith Abu Huraira, utamsikia wewe mwenyewe, wewe mwenyewe ukasikiliza amesemaje.
Akasema hivyo. Bila shaka kuna vitu umevigundua hapo kwamba yeye ataka kusema kutuambia sisi na kuwaambia wale wanaomsikiliza ambao muadhamuhum si tulabul ilm, kwamba Ibn Uthaymeen anajuzisha watu kuchukua ilmu kutoka kwa mtu yoyote. Ikiwa Abu Huraira amechukua ilmu kutoka kwa sheitani, basi vipi asiyekuwa sheitani? Sheitani ndio anaongoza watu wote katika ukafiri na uovu, sawa? Na yeye ndio imamu wao, yad'u hizbahu liyakunu min ashabi as-sa'ir. Kwa hiyo watu wote watakuwa waelekea motoni na njia ya motoni, imamu wao ni sheitani. Sasa ikiwa yafaa kuchukua ilmu kutoka kwake, na Abu Huraira amesoma kwake, katika mashekhe wa Abu Huraira ni sheitani, amesoma kwake, amechukua ilmu. Sasa ikiwa Abu Huraira amechukua ilmu kutoka kwa sheitani, vipi hali ya mwanadamu? Tujalie mwanadamu huyu ni Yahudi au Mnasara au ni mtu wa dini nyingine isiyokuwa Uislamu, au mubtadi kama Jahmi, Mu'tazili, Qadari, Sufi. Hawana neno hawa wote, hawa wako chini ya sheitani, Rafidhi, Khariji. Mfahamu? Kwa hiyo ikiwa yafaa kuchukua kutoka kwa sheitani, je, hawa vijangarika vya sheitani kuna ubaya gani? Ndio atujengea msingi huo. Lakini hapa yote haya ni kwamba ataka kuwaambia watu sio mchukue elimu kwa sheitani, msiwasikilize watu wanaowaambia kwamba msiende kusoma kwa mahizbi, hakuna ubaya, nendeni mkasome, njooni. Kwa hiyo haya maneno yote amefikia kuyasema ili kutaka kufungua milango watu wamsikilize yeye, hata kama ana milahadhat, hata kama ana kadha ana kadha ana hivi ana vile, basi yeye si mbaya kuliko sheitani. Sasa mimi nina nukta kadhaa hapa za mjadala na yeye.
Na nitakuwa na maswali nitamwachia hapa, alafu tuendelee na darasa yetu ikiwa wakati utaturuhusu kuendelea. Kwanza mimi napinga katika jidal adabu albahthi wal munadhara, mtu anapoleta maneno yake kwanza uyaangalie ni kweli yamethibiti au hayajathibiti. Yakiwa yamethibiti, tuangalie mjadala katika muktadha yale maneno yaliyomo. Je, kile anachokidai kimo au hakimo? Lakini njia ya pili, kama hayakuthibiti lazima yabainishwe kwamba hayakuthibiti. Sasa katika moja mambo ya msingi sana ni nukta hiyo. Dr. Islam falyattaqillah rabbah, amuogope Allah mola wake. Innal kadhiba yahdi ila alfujur, urongo unapelekea katika fujur. Wa innal fujura yahdi ila an-nar, na fujur inapelekea motoni. Na hakuna jambo baya kabisa kama iftira'ul kadhib ala alulama, kuwazulia uongo wanawazuoni ni jambo baya sana. Sasa nataka kumwambia kwamba hakuna mahali popote Sheikh Ibn Uthaymeen aliporuhusu suala la watu kusoma ilmu au kuchukua ilmu kutoka kwa Iblis au kutoka kwa sheitani. Hakuna mahali popote, si katika maandishi yake wala si katika sauti zake, hakuna hiyo maneno. Si khudhi ilma wal hikmata wal faidata min kulli man yaslu, haya maneno yako hayo, maneno umeyatunga kumzulia Ibn Uthaymeen. Sasa kaa wewe na vijana wenzako na wazee wako, mpekue na wapa mwezi mmoja, kama hautoshi nitaongeza wa pili, alafu mje mtuonyeshe mahali gani Ibn Uthaymeen amesema maneno haya. Lakini alkadhib la yasluh la yanfa, urongo hufai bwana. Lakini bilaks, kwa sababu yeye amesema nenda kwa YouTube kule utaona ukiandika Ibn Uthaymeen sina hadithi ya Abu Huraira, ziko maqta mbili za Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, na zote Ibn Uthaymeen amefafanua suala la kutokufaa kuchukua ilmu kutoka kwa wazushi na watu waovu. Kifungua kwa YouTube kule maneno yako wazi, wewe andika tu qissat Abi Huraira ma'a Ibn Uthaymeen au Ibn Uthaymeen ma'a qissat Abi Huraira, ziko maqta mbili fupi fupi. Nawaambia tulabu ilm, nendeni mkaufichua urongo wa nani? Wa Dr. Islam, kasikilize. Lakini kuna kitabu hiki chaitwa Sharhu Hilyati Talib al-Ilm, Sharhu Hilyati Talib al-Ilm. Kitabu Hilyatu Talib al-Ilm ni cha Sheikh Bakr bin Abdullah Abu Zaid. Sharhi yake kitabu kimeshareheshwa na Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen, na hii ni chapa yenye kuzingatiwa, chapa ya Muassasatu Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen Al-Khairiyya, ndio ilichapisha kitabu hiki. Humu ndani Ibn Uthaymeen anayasherehesha maneno ya Sheikh Bakr Abu Zaid rahmatullahi alayhima kuhusu kuchukua ilmu kutoka kwa mtu wa bid'a. Sheikh Bakri anaeleza katika ukurasa wa 140, kwenye ukurasa wa 140, kabla ukurasa wa 140, kwenye ukurasa wa 137, kianzia hapo itakuwa ni bora zaidi. Anasema fa ya ayuha talib idha kunta fi as-sa'ati wal ikhtiyar fala ta'khudh an mubtadi'in. Ewe talibi ilm, ukiwa katika hali ya ukunjufu na hali ya khiari, usichukue ilmu kutoka kwa mzushi, rafidhiyin, mshia, au kharijiyin, au katika makhawarij, au murji'in, au qadariyin, au quburiyin, wa hakadha. Wala usichukue kutoka kwa murji wala qadari wala quburi.
Sufi quburi, usichukue kutoka kwake. Wa hakadha fa innaka lan tablugha mablagha ar-rijal, kwa sababu wewe katu hutaweza kufikia mahali walipofikia wanaume. Sahih al-aqd fi ad-din, matina al-ittisal billahi, sahih an-nazar, taqfu al-athar illa bihajri al-mubtadi'ati wa bid'ihim, kwa sababu wewe hutaweza kufikia walipofikia hao, ikawa wewe ni mtu sahihi katika itikadi, katika dini, mtu madhubuti katika mafungamano yako na Allah, mwenye tafakuri iliyo sahihi, ukawa unaweza kufuata athar, isipokuwa kwa kuwakata na kuwatenga na kuwagura watu wa bid'a na kuzigura bid'a zao. Wa kutubu siyari wal-i'tisami bis-sunna, na vitabu vya siyar na kushikamana na sunna, hafilatun bi ijhazi ahli sunnati ala al-bid'a, vimesheheni kuwatopeza na kuwakandamiza ahli sunna, kuwakandamiza watu wa bid'a, wa munabadhati almubtadi'a, na kuwatupilia mbali wazushi, walibtiad anhum, na kukaa mbali nao, kama yabtaidu as-salimu anil ajrab almarid, kama vile anavyokaa mbali mtu aliyesalimika aliyemzima sahiha al-afia, anavyokaa mbali na mwenye ukurutu aliyemgonjwa al-ajrab, mpaka mwisho wa maneno yake. Sasa hapa chini Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala ana maneno, hebu yasikilizeni. Sasa hapa chini Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala ana maneno, hebu yasikilizeni kwenye ukurasa, manake maneno haya ya Sheikh Bakr yameanza ukurasa wa 137 mpaka 138. Sasa ukurasa wa 138 chini katika sharhi ya Ibn Uthaymeen anasema dhahiru kalami almusannifi annahu la yu'khadhu an sahibi albid'ati shay'un hatta fima la yata'allaqu bibid'atihi. Dhahiri ya maneno ya msannif, maneno ya mtunzi ni kwamba hapatachukuliwa kitu chochote kutoka kwa mtu wa bid'a, hata katika yale mambo ambayo hayafungamani na bid'a yake. Famathalan idha wajadna rajulan mubtadi'an, Sheikh bin Uthaymeen anaendelea anasema, kwa mfano tutakapomkuta mtu ni mzushi, lakinahu qawiyyun fi ilmi al-arabiyya min balaghatin wa nahwin wa sarfin, فهل نجلس إليه ونأخذ منه هذا العلم الذي هو قوي فيه أو نهجره؟ Tutakapomkuta mtu mzushi lakini ni qawi, yuko madhubuti kabisa katika ilmu ya Kiarabu, miongoni mwa balagha, nahwu, sarf, je, tutakaa kwake tuchukue elimu kutoka kwake kwa mtu huyu ambaye ni qawi, au katika hii elimu ambayo yeye ni qawi, au tutamgura, tutamuhama? Dhahiru kalami sheikhi annana la najlisu ilayhi. Sheikh anasema dhahiri ya maneno ya Sheikh ni kwamba sisi hatutakaa kwake. Kwa nini? Sheikh anasema li anna dhalika yujibu mafsadatain, kwa sababu hilo litapelekea kwenye mafsada ya aina mbili, uharibifu wa aina mbili. Almafsada alula ightiraruhu binafsihi, mafsada ya kwanza, uharibifu wa kwanza, tukiruhusu suala la watu kukaa kwa mtu mubtadi na kuchukua elimu kutoka kwake, jambo la kwanza litakalopatikana ni kughurika yeye mwenyewe. Fayahsibu annahu ala haqqin, atadhania kwamba yuko kwenye haki. Watu wamekuja bwana, darasa yangu imejaa watu mpaka nje, si ndio wanavyohurika hivyo? Utasikiliza watu wengine bwana, atajiona kwamba yeye kwenye haki kwa sababu wanaohudhuria pale ni wengi, na hili linawapata baadhi ya watu. Jambo la pili asema wal mafsadatu thania, uharibifu wa pili, ightiraru nnasi bihi, ni kughurika watu na yeye, watu wataghurika naye. Mashaallah, darasa yake maelfu watu wamekaa pale, maelfu, magari yamejaa, hakuna nafasi. Kuna watu wataghurika na yeye. Haithu yatawaradu alayhi tulabu alilm, kwa sababu watakuja kwake yeye tulabu alilm, wayatalaqauna minhu, na watachukua ilmu kutoka kwake. Walamiyu, na mtu mjinga ami, la yufarriqu baina ilmi an-nahwi wa ilmi al-aqida, yeye hatofautishi baina ya ilmu ya nahwu na ilmu ya aqida. Kwa mfano, mmetoka mlikotoka, mkienda kukaa mbele yake mwasema mwasoma Sharh ibn Aqil, maadamu mwasoma Na mmekaa mbele yake na yule shekhe, mtu anayepita njia au mtu ami hawezi kujua kwamba hawa wanachosoma ni lugha tu, yeye kwake vyote ni sawa. Utawafanya waghurike, watamfuata yule shekhe, watamuuliza maswali kuhusu dini yao, watamuuliza kuhusu riba, atawahalalishia. Sawa. Kwa nini? Kwa sababu tayari washaghurika naye, kwa sababu watu ndasoma kwake. Sheikh bin Uthaymeen anasema lihadha, kwa sababu hii, nara alla yajlisa al-insanu ila ahli al-ahwa'i wal-bid'i mutlaqan. Kwa sababu hii sisi tunaona kwamba mtu asikae kwa watu wa bid'a na watu wa matamanio kwa hali yoyote, hata wa in kana la yajidu ilma al-arabiyyati wal-balaghati was-sarf mathalan illa fihim, hata ikiwa hata ipata ilmu ya Kiarabu, balagha, sarf kwa mfano, isipokuwa kutoka kwao. Fasayajalu Allahu lahu khairan minhu, Allah atamjalia yeye aliye bora zaidi kuliko huyo. Lianna taraddud at-tullabi alayhi la shakka yujibu ghururahum, kwa sababu kwenda na kurudi kwa wanafunzi kwa watu hao hapana shaka kwamba kutapelekea kuwaghuri wao, wa ightirara an-nasi bihim, na watu kughurika na wao. Kisha akasema wa huna mas'ala, Sheikh akaongezea na hapa pana mas'ala, hal yajuzu talaqi alquran inda mutaallim mubtadi'? Hili ni swala ameliongeza Sheikh Ibn Uthaymeen, anauliza katika sharhi yake, je, inajuzu kuichukua Qur'an kutoka kwa mtu mubtadi', mwalimu mubtadi'? Waljawabu la yaqra'u alayhi, jawabu ni kwamba hatasoma kwake. Huo ndio msimamo wa Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen. Kwenye ukurasa wa 140 akaongeza, kaeleza maelezo hayo, kisha akasema waqad sabaqa an qulna, ishatangulia kuwa sisi tumesema idha kana inda al-mubtadi' ulumun la tujadu inda ahli sunna wala tata'allaqu bil aqida kamasail an-nahwi wal balaghati wama ashbahaha. Imetangulia sisi kusema kwamba ikiwa mbele za mubtadi' kuna ilmu ambazo hazipatikani kwa ahli sunna wala hazifungamani na aqida kama masaili ya nahwu, balagha na mfano wa hayo, fala ya'khudh minhu, asichukue kutoka kwake, li'annahu yatawallad min dhalika mafsadatan, alula ightiraruhu binafsihi au ightiraruhu binafsihi, wathani ightiraru an-nas bihi li'annahum la ya'lamun, falidhalika yajibu alhadhar. Kwa hilo kutapasa kutahadhari. Sasa haya anayosema Dr. Islam ya kwamba Sheikh bin Uthaymeen kasema yafaa kuchukuliwa elimu na faida na hikma kutoka kwa kila anayefaa. Hapa tuna maneno ya aina mbili kutoka kwake, kutoka kwa kila anayefaa tuna maneno ya aina mbili yatafuata baada hapa insha Allah. Naam. Kwanza, kwa utafiti wetu mdogo, labda ni wito mdogo au wa haraka haraka, haya maneno si maneno ya Ibn Uthaymeen, sawa, si maneno ya Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, ni maneno ameyatunga Dr. Islam. Tumeelewana? Wa ila tuelezee yamepatikana wapi, kayatoa wapi. Yeye anasema kuna, andika pale kwenye YouTube kule, andika uandike Ibn Uthaymeen na hadithi ya Abu Huraira. Haya, andika uone, tusikie. Hiyo moja. Jambo la pili, ikiwa amesema kwamba yafaa kuchukua elimu kwa kila anayefaa, je, sheitani yafaa? Kama kweli maneno yake ndio hivyo kwamba uchukue elimu kutoka kwa kila, inajuzu kuchukua elimu kutoka kwa kila anayefaa, sheitani yafaa? Hem, tuambie leo, sheitani yafaa kuchukua elimu kutoka kwake? Waambie Waislamu kwamba jamani, yafaa. Kama una kilinge chako cha sheitani, nenda kasome, kasome kwa sheitani. Si una kilinge cha sheitani, unaweza kupanda mashetani akapandisha pale akaja, sawa, kasome, usiache kuchukua elimu. Au mashaitani hawapo tena, wamekufa? Si wapo mashaitani? Kasome. Na wewe pia tuambie kwamba na hata mimi pia nasoma kwa sheitani, huone kama atakuja hata mtu mmoja kwako.
Kwa hiyo hili ni jambo linatakiwa atanabahi juu yake. Alafu jambo jingine la kutanabahi nalo, kwa mujibu wa maneno tuliyosoma ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, ambayo ni muthbat, yamethibitishwa kwenye maandishi kwenye sharhi ya kitabu chake Sharhu Hilyat Talib al-Ilmi. Ukiyatazama maneno haya, Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala anakwenda sawa na msingi uliowekwa na wanawazuoni wa ahli sunnati wal jamaa, ya kwamba la yajuzu akhdhu al-ilmi an ahli al-ahwa'i wal mubtadi'a, haifai kuchukua elimu kutoka kwa watu wa bid'a na watu wa matamanio. Huu ndio msingi walionao as-salaf tangu hapo zamani hadi leo, na ni msingi umejengwa juu ya, yani ni maneno yamejengwa juu ya msingi madhubuti, msingi imara. Wakati wa kuchekecha na kuyachakachua haya maneno, ikawa wewe unachuja maneno hivi, waona kwamba ni maneno yapi yanafaa kufanyiwa kazi hasa kwa wakati tulionao. Mimi ningezungumza maneno kwa kirefu, lakini wakati hautaturuhusu. Labda nimuulize maswali machache tu. Ya maswali itakuwa itarahisisha mambo mengi katika mazungumzo yangu, na yeye pia atamrahisishia katika kujibu kama ataona kujibu au kuna mtu ataka kumjibia mathalan. Kwa mujibu wa fatwa uliyotoa uliyomzushia Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, jambo la kwanza unaweza kutuletea mahali ilipo fatwa hiyo? Kama waweza fanya. Lakini jambo la pili, je, unataka kuwaambia Waislamu kwamba miongoni mwa mashekhe wa Abu Huraira ni shaitani rajim? Kwa hiyo tukitaja pale orodha ya mashekhe ambao walimsomesha Abu Huraira na Abu Huraira alichukua ilmu kutoka kwao. Mfano ukitaka kuandika tarjama ya Abdurrahman bin Sakhr ad-Dawsi, Abu Huraira miongoni mwa waliochukua kutoka kwake utataja pale Said bin Abi Sa'id al-Maqburi, fulani fulani, utawataja. Na katika wale ambao Abu Huraira amechukua kutoka kwao Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam wash-shaytanu ar-rajim, si ndio? Si ndio hivyo? Asema jambo jingine, kama ikiwa sahaba Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu alichukua ilmu kutoka kwa sheitani, na kusudia ile hadithi maarufu sikuisoma hapa, lakini kisa kilivyo kwa ufupi ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alimpa kazi ya ulinzi Abu Huraira ya kusimamia mali ya sadaka, yani mali za zaka zile, vyakula na kila kitu kimeletwa pale. Abu Huraira, wewe linda hapa. Wakati yuko kwenye lindo analinda, akaja mtu, yeye hakujua kama ni sheitani, aona ni mtu aje. Huu anakuja aanza kuiba pale, achukua vitu, anajepa, aiba. Abu Huraira akamkamata, kumkamata na kupeleka kwa Mtume. Sasa hapana, usinipeleke mimi nina watoto wadogo, mimi nina hivi. Akalia. Abu Huraira akamwonea huruma, akamwachia. Abu Huraira asubuhi akamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, jana usiku alikuja mtu kadha, nikamkamata, lakini kalalamika na watoto na hivi na hivi, nikamwachia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kadhabaka wa sayaud, amekudanganya, atarudi tena huyo. Kwa hiyo Abu Huraira sababu ikawa na yakini kwamba atarudi kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usiku wa pili Abu Huraira akawa anasubiri kwa sababu kashaambiwa atarudi. Mara huyo mzee na mkoba wake atakuja kuchota tena. Hivi kakamatwa. Wewe vipi? Mimi nina watoto, mimi nina hiki na hiki, nina shida na ufakiri. Nakupeleka kwa Mtume, au usinipeleke mimi sirudi tena, lakini na watoto. Huruma ikamwingia akamwacha.
Akamwachia. Akamweleza tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia amekwambia, amekudanganya, atarudi huyo. Kweli usiku wa tatu amekaa msubiri huyo, huku na huku, kakamatwa tena. Sasa akamwambia leo sikuachii na kupeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapana, niachie mimi, nitakufundisha mimi jambo. Ukisoma hiyo aya, kuna aya ukiisoma wewe hata kukurubia wewe sheitani, Allah ataendelea kukulinda wewe usiku kucha, na wala sheitani hata kukaribia mpaka utakapopambazukiwa na asubuhi. Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, ila akhir al-aya. Abu Huraira akamwachia. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokutana na Abu Huraira asubuhi akamwambia, amefanya nini yule mateka wako wa jana? Akamwambia Rasulullah, nimemkamata, lakini akasema hivi na hivi, na akanambia, akanifundisha, akanambia aya sawa, kwamba nikiisoma Allah atanilinda na sheitani hatanikaribia mimi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, sadaqaka wa huwa kadhub, amekwambia kweli wewe, lakini yeye ni mwongo. Hiyo ni hulka yake na tabia yake kusema uongo. Haya maneno ni ya kweli. Sawa. Mimi nataka niwaulize nyinyi katika misingi ya elimu ya hadithi, haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na haya mafunzo ambayo yamepatikana hapa ni mafunzo ya sheitani au ni mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na kwa mujibu wa kanuni za kielimu, hadithi ya aina kama hii yaitwaje? Hii ni takrir, ni sunnatun taqririyya, sunnatun taqririyatun shaytaniyya, la sunnatun taqririyatun nabawiyya, ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo pale Abu Huraira amepata ilmu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sije ukawa kama wale wanaosema kwamba pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuta Mayahudi Madina wanashereheka siku ya ile ya Ashura, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nahnu ahaqqu bi Musa minhum, kisha akaamrisha watu wafunge kwamba hii ni sunnatun yahudia. Unawazimu? Ni sunnatun nabawiyatun ash-sharifa, sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa sijui watu wanapima vipi, sijui ndio udoktora wa vipi. Hii ni doktora ya dini hii kweli? Mimi nina wasiwasi nayo wallahi, vile mimi nina wasiwasi nayo. Haiwezekani mtu akate marahili asoma dini alafu vitu kama hivi vidogo kabisa awe havijui. Ndio maana Sheikh Fauzani alipoulizwa kuhusu jambo hili kwamba kuna watu wanasema kwamba Abu Huraira amesoma, amechukua ilmu kutoka kwa sheitani, akasema subhanallah, Abu Huraira hakusoma kwa sheitani. Abu Huraira amejifunza kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii ilmu kaichukua kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa pana maswali mawili, sawa? Swali la pili na swali la tatu. Swali la pili litakuwa ni kuhusu hii hadithi. Je, hadithi hii inazingatiwa ni hadithi ya sheitani? Kwa maana ni sunnatun shaytaniya au ni sunnatun nabawiyatun, sunnatun taqririyatun nabawiyya? Jibu swali hili. Na swali la tatu, kama ikiwa Abu Huraira baada ya kutoka kuchukua mafunzo kwa sheitani akajafanya correction pale kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akafanya tashihi ya maalumati yake, Mtume akamsahihisha kwamba hili la kweli na huyu ni muongo. Sasa sisi kwa wakati wa sasa tukisoma kwa sheitani, nani atatusahihishia kwamba hili aliloambia sheitani hili la kweli na hili la uongo? Au itakuwa yote sadaqaka wa huwa kadhub, kila atakalosema sheitani ni sadaqaka wa huwa kadhub? Hamjanielewa bado. Ikiwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu alilolichukua kutoka kwa nani? Kwa huyo sheitani, kwamba amebeba elimu kubwa, sasa akaipeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamsahihisha. Kwa hiyo huo ni ushahidi kwamba kuchukua elimu yafaa kuchukua elimu mpaka kutoka kwa nani? Kwa sheitan arrajim. Sasa tutakosa suala la tashihi sisi, nani atatusahihisha?
Au msingi ndio huo huo haubadiliki? Maadamu Abu Huraira radhiallahu anhu kachukua ilmu kutoka huko na kashaambiwa sadaqaka wa huwa kadhub, hata wewe Islamu ukienda kusoma kwa sheitani pia itakuwa sheitani sadaqaka wa huwa kadhub. Ndio mizani iko hivyo. Hawaambie watu kama ndio hivyo, chochote atakachokuambia sheitani basi ni sadaqaka wa huwa kadhub. Uone kama watu hawatakwenda motoni. Mnaelewa? Sasa sheitani ana awan, ana junud, ana wasaidizi, ana jeshi lake katika watu wa batil, min alkafarati walfajara walfasaqa walmubtadi'a, ana jeshi lake na kazi yao yad'u hizbahu liyakunu min ashabi as-sa'ir. Sawa? Kama ndio hivyo, nitakuwa na maswali mengine mawili sasa nadhanikana. Swali la kwanza, je, ni mwanawachuoni gani wa Kiislamu, mwanawachuoni yupi wa ahli sunnah wal jamaa aliyefanya istinbat na akatoa fawaid katika hadithi hiyo kwa mapito hayo uliyopita wewe? Nitajie mmoja tu, kwamba hadithi hii ambayo iko katika vitabu vyenye kutegemewa vya Kiislamu, vitabu vilivyoshereheshwa na maelfu ya wanawazuoni, ni nani aliyekutangulia katika kuleta sharhi ya hadithi hii kwa maana hii unayosema wewe, na ukamzulia juu yake Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala? Kama yupo mwanachuoni yote mtaje na yataje maneno yake kwamba Al-Imam Al-Qurtubi ameeleza kwamba wa ala hadha fa innahu yajuzu akhdhu al-ilmi an ash-shaytan. Mfano maneno kama haya kwamba yajuzu, sawa, tuambie. Au yoyote katika watu wazushi kwamba yafaa sasa kuchukua elimu kutoka kwao kwa sababu ya hadithi hii. Huu ni ufahamu umeletwa kutoka kwa kuna baadhi ya watu wanaowaiga, tutuambie nkina nani, lakini si Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen. Iftaraita alayhi al-kadhib, sawa. Lakini pia wewe ni dokta kama watu wanavyokuita au wewe unavyojiita, na nimeshasema mimi nina wasiwasi katika hii doktora yako, kama ni masala ya dini au ni masala ya kidunia kilimwengu. Mimi sitaki kuangalia maratibi zako na renki yako ya kiilmu wala nini, kwamba una shahada ngapi, lakini sisi tunavyofahamu katika usomaji wetu ni kwamba mtu anapofikia marhala ya doktora katika masomo ya dini, katika vitu vikubwa muhimu anavyojifunza yeye ni namna ya kutafiti mambo. Kitu kikubwa kabisa wanachojifunza katika marahili hizi, ushatoka ukishaingia katika marhala ya magister, mtu kufanya master au kwenda doktora, vitu vikubwa wanavyojifunza ni kujifunza namna ya kufanya utafiti katika mambo. Kwa hiyo utafiti wake hauwezi kulingana na mwanafunzi anayesoma marhala ya thanawia, aliyemaliza thanawia, na pengine akamzidi hata aliyemaliza marhala ya jamia. Uhalisia uko hivyo. Pengine tutaona dakatira wanaofanya buhuthi zao na maneno yao wanayozungumza. Sasa ikiwa wewe ushavuka umekwenda kwenye marhala hiyo katika jambo la dini, mbona hii athari ya jambo hili sisi hatulioni kwako? Zile kanuni za utafiti hujafuata hata moja. Kwa nini hukuyakusanya maneno ya Sheikh Muhammad bin Uthaymeen na kwa kanuni za kiutafiti ili umnasibishie mtu msimamo za kuambia fuatilie maneno yake? Kuna masala tatabu ya kalami almusannif kama au kalamu alladhi yunsab ila yu'za ilayhi alkalam, yule ambaye maneno huegemezwa kwake, lazima utafiti uangalie amesemaje mahali fulani, je hapa na kauli gani, je kauli, alafu ufanye uoanishe yale maneno yake, kuna hili kuna hili, je hapa aliposema hapa, je haya yametangulia, haya yamekuja baadaye, haya ya zamani, haya ni mapya, kama kuna kugongana. Kwa nini ukufuata utaratibu huu hata kidogo? Doktora hiyo ya vipi?
Mimi na wasiwasi hawa jamaa watakiwa mchunguze katika hili, la sivyo atawapoteza. Tusighurike sisi na maneno tu. Watu wamuonea wivu yule, watu wamfanyia hasadi wale kwa sababu ana doktora. Doktora ya nini? Wivu wa vipi? Ikawa kila anachokisema basi watu wamfanyia hasad. Hasad kwa lipi? Kwa utafiti huu wa kitoto wa kijinga. Mwanafunzi wa thana hawezi fanya hivi. Kwa hiyo kwa nini hakuyakusanya maneno ya Ibn Uthaymeen? Kama vitabu vya Ibn Uthaymeen hana, sisi tumuelekeza tu akanunue sharhu Hilyati Talib al-Ilm, au watafute masalafi pale Mombasa, na hakika ya 100% kitabu hiki wanacho, wampe. Au atoke kijana yote pale Mombasa katika vijana wa masalafi ampelekee zawadi daktari kwamba bwana tukukuletea zawadi ya kitabu Sharhu Hilyati Talib al-Ilm kwenye chapa hii ya Muassasatu Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen, nenda kasome kuanzia ukurasa wa 137 mpaka 140, alafu wasomee wale Waislamu uliowadanganya pale mbele zao, ukarekodiwa kwa video ikatawanywa katika ulimwengu, watu wakakuona kwamba wewe wajuzisha watu kuchukua elimu kutoka kwa sheitan, eti kwa sababu Abu Huraira ambiwa Abu Huraira kachukua elimu kutoka kwa sheitan. Na hayo ndio maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen. Hawa wasikilizishe watu, wasomee watu maneno ya Ibn Uthaymeen anasemaje. Fanyeni hivyo, hata mpelekee vitabu 10, lakini mpelekeeni. Bwana, hiki kitabu cha daktari kwa hisani yako mpelekee, alafu weka na alama kabisa pale pap, kwamba akifika asome hapa, alafu aje wasomee Waislamu. Waislamu waujue ule uongo waliofanya. Sasa tukirudi tena katika jambo hili hili, al-adhan adhin. Naam, tukimalizia majlisi yetu hii, hatukutaka irefuke, lakini naona imekuwa ndefu. Suala jingine ambalo Dr. Islam hana namna ya kulikwepa, na akikwepa ni kwamba anaukimbia ule ukweli, ni kutaka kujificha na kuukimbia ule ukweli, lakini hana namna ya kuweza kukwepa haya maswali yote tunayomuuliza. Bila shaka sheitani ni mbaya zaidi hata kuwashinda Mayahudi na Manasara, walladhina ashraku. Je, yafaa watoto wa Kiislamu kusoma makanisani kwa hoja ya kuchukua kheri walionayo? Pengine kuna mambo ya insania, ubinadamu, mambo mazuri mazuri ya kilimwengu, elimu mbalimbali. Je, yafaa? Amekuja mzazi ataka kumpeleka mtoto wake katika skuli, shule ya kidini, kanisani, Catholic au Anglican au fulani, mfano kama hivyo. Ushauri wako nini katika hilo? Yafaa kusoma kwake au yafaa kumpeleka kusoma maeneo hayo? Amekuja pasta anahubiri insania, anahubiri mambo ya amani, mambo kadha wa kadha katika mambo watu kujitolea, watu kumjua Mungu. Yafaa kwenda yeye kukaa kusoma kwake na kusikiliza elimu na kuchukua kwa msingi sadaqa wa huwa kadhub? Tuache hao. Nauliza hivi kwa sababu atakiwa atofautishe. Kama akisema ndiyo, awaambie Waislamu kwamba ndiyo kwa hoja moja, mbili, tatu. Kama hapana, kwa nini? Ikiwa yafaa kuchukua elimu kutoka kwa shetani, kwa nini huyu binadamu isifae? Si hapo umesema mwenyewe fama baluka bil insan, kama Sheikh Ibn Uthaymeen anasema hivyo, fama baluka bil insan. Sasa insani mwenyewe ni huyu Mkristo au Myahudi. Lakini je, yafaa Kuchukua ilmu kutoka kwa Rafidhi Shia. Kwa mfano kijana wa Kiislamu wa Kisunni katika Ahlus Sunnah wal Jamaa amepata scholarship ya kwenda kusoma Tehran, Iran, au kwenda kusoma Qum kwa muammamin, aende akasome kule. Je, wewe na saha zako utamruhusu aende? Tujalie ni mdogo wako au mwanao amepata scholarship hiyo, au mtoto wa ndugu yako au jirani yako, au katika Waislamu wanakusikiliza, bwana, mtoto wangu amepata nafasi ya kwenda kusoma dini Iran. Utamwambia nenda? Waambie Waislamu, waambie wazi Waislamu kwamba afaa, nenda tu, si qala Allahu kule pia iko Qur'ani, si ndio hii hii? Waambie kama haifai, kwa nini? Kwa nini haifai? Na yafaa kuchukua elimu kutoka kwa sheitani. Hivi hivi umezungumza kwa itlaq, wala hukufafanua ijmal ya hali ya juu. Na hii ndio shani ya mubtadi'a, ndio jambo lao mubtadi'a walivyo, hawana dhawabit. Sasa utakaposema kwamba yafaa au haifai, unatumia kanuni zipi na vigezo gani? Vipi utawazuia hawa wanaokwenda kusoma kwa mashia au kwa makhawarij au kwa sufia? Utatumia vigezo gani vya kuwakataza hawa? Halikadhalika leo mitandao iko wazi, imefunguka, ni wewe tu na nguvu zako unaweza ukatabahari katika mawaqi mbalimbali, ukapata taarifa za madhahibi mbalimbali, watu wanajitangaza na madhehebu zao. Je, unawaruhusu vijana wa Ahlus Sunnah wal Jamaa na wazee wao wawasikilize mashekhi wa kikhawarij? Unawaruhusu hilo kwamba kule kuna la haki lile walichukue? Je, utawaruhusu wachukue maneno na akwali na misimamo na ilmu kutoka kwa Arrafidha au kutoka kwa Sufia? Utawaruhusu? Waruhusu tusikie. Na kama huwa ruhusu, ni kwa kanuni zipi na vigezo vipi? Imekuwaje kwamba yafaa kuchukua ilmu kutoka kwa sheitani lakini haifai kuchukua kutoka kwa mwanadamu? Na wewe umeshatwambia yajuzu akhdhu alilmi min ash-shaytan fama baluka bil insan. Haya ni maneno yako umeyatamka, yako kwa YouTube. Yajuzu akhdhu alilmi min ash-shaytan fama baluka bil insan. Haya ni maneno yako umeyazungumza, yako kwa YouTube, na wewe unayasingizia kwamba ni maneno ya Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen. Lakini jambo jingine, sisi tunamuhusia huyu bwana amche Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, asivuke mipaka wala sitaki kuwadanganya watu. Hawezi kupambana na da'wa salafia kwa kutumia urongo na maneno ya kuundaunda na kuwasingizia wanawazuoni. Hawezi. Hata kama kuna watu watamnyanyua, watamkweza. Na tunajua sisi ukizungumza maneno kama haya, wakisikia hasadi tu hizo watu wake hao. Sasa mwenyewe anaghurika nao, wanamdanganya. Lakini kaa utafakari maswali unayoulizwa na hoja unazopewa ni za kisawasawa, na maslaki unayokwenda ni maslaki ya sawa. Lakini wallahi hii ndio njia ya watu wa bid'a na mahizbi wote, ndio njia yao, wapita kwenye njia hii. Na sisi tuliwaambia siku nyingi, huyu bwana maslaki yake ni maslaki ya kihizbi, na mwelekeo wake ni kihizbi, haiko katika mwelekeo wa salafu salih, haiko katika njia ya salafu salih. Na ndio maana anathibitisha na kukariri masala ambayo yako kinyume na madhhabi ya salaf. Na miongoni mwa masala ambayo yako kinyume na madhhabi ya salaf ni yeye kujihusisha kuchukua ilmu kutoka kwa watu waovu kama sheitani. Hiyo sio njia ya salaf. Kwa hiyo wale ambao wanaghurika na yeye walijue hili. Sisi tumefikisha, huo ndio wajibu wetu. Walillahi alhamdu wal minna. Liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina. Bas.
Huo ndio wajibu wetu, na bila shaka tumefikisha. Allahumma shahad. Nimemaliza. Lakini jambo la msingi, hii doktora yake hii ina matatizo hii. Hafanyi utafiti, na maneno yake mengi ukimsikiliza ni taklidi, achukua kwa huyu kachukua kwa yule, si masala mambo muharrar kwamba afanya tahriri ya kiilmu, bahthi ilmi matini ataileta pale, hafanyi hivyo. Sasa ni doktora gani hii? Kama ni ya skuli, sikaenda ukasomesha watu skuli. Kama ni ya dini, mbona iko hivi? Mbona doktora mbovu namna hii? Doktora ya vipi? Ya kuwazulia wanawazuoni uongo, ya kusema maneno ambayo hayapo. Doktora ya vipi? Ittaqillah. Tutazungumza haya dhahir, mtu asije akasema mbona sasa simnasihi kwa siri? Kwani akazungumza kwa siri? Na yeye anapozungumza masalafi azungumza kwa siri? Hazungumzi kwa siri. Alafu akipata kijiupenyo kama kuna mahali za kujibu ajibu. Lakini kushamwambia maneno ya sawa sawa hawezi jibu. Atakaa kimya. Mimi sijibu bwana. Sisi tuangalie mambo ya msingi. Usijibu hivyo hivyo. Lakini watu wana akili zao timamu. Sisi tunajua msimamo mpaka leo, msimamo wa Dr. Islam yafaa kusoma kwa sheitani, na wanafunzi wake msimamo wao ndio huo huo. Ah, sisi hatumo mmo na nyinyi, mbona mmekaa kimya? Kwamba yafaa kusoma ilmu kwa sheitani, yafaa kusoma ilmu kutoka kwa Mayahudi, kutoka kwa Manasara, kutoka kwa Makhawarij, kutoka kwa Mashia, yafaa. Yajuzu akhdhu alilmi min ash-shaytan fama baluka bil insan. Hii kaida anakwenda nayo Dr. Islam na wanafunzi wake. Ittaqullah. Msingi wa ahli sunnah wal jamaa ni upi? Inna hadha al-ilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum. Hii elimu hii ni dini, kwa hiyo tazameni mnaichukua kutoka kwa nani dini yenu. Maneno yako ndani ya Sahih Muslim katika muqaddima wa Sahih Muslim, maneno ya al-Imam at-Tabi'i al-Jalil Muhammad bin Sirin na wengineo katika wanawazuoni, kile Imam Malik na wote ndio msimamo wao huo. Nyinyi endeleeni na msimamo wenu wa daktari wa kwamba yafaa kusoma hata kwa sheitani. Kasomeni kwa sheitani, si mna vilinge, kasomeni kwa mashaitani. Nasallallahu alafia wassalam. Darasa yetu nyingine tutaendelea nayo kesho, wakati umekwisha na ziada. Naam.
Sheikh قال بارك الله فيك جوابا على ما استنبطه هذا الدكتور kwenye hii hadithi,
Sadaqaka wa huwa kadhub.
na tukiangalia kuanzia mwanzo wa Qur'an mpaka mwisho wa Qur'an, namna ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuelezea sheitani na wasifu ambao ametupa na natija yake kutahadharisha binadamu, achilia mbali Waislamu na waumini. Bila shaka itakuwa hadithi hii au faida hii inapingana na vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelezea jambo hili.
Bila shaka kwamba faida hii aliyotaja yeye na maelezo haya aliyoyataja yanapingana na sarih al-Qur'an na Qur'an kutoka mwanzo mpaka mwisho, namna sheitani alivyoelezewa, tahadhari iliyoelezewa kuhusu sheitani. Yani sheitani amegaragazwa katika Qur'an na katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Tunasema kwamba haya hizi zote tunazisoma kwa mujibu wa yeye alipopata
Ni fahamu potofu, fahamu mbovu. Daktari anafahamu mbovu ya ajabu, yana istinbatat ajiba. Na yote haya ni kutokana na manhaji ambayo ni munharif. Kaifa yastaqimu dhillu wal'udu a'waj? Wewe unadhani vipi kivuli kitanyooka na wakati ule mti wenyewe umepinda? Kama ni mti unaomulikwa na jua umepinda, umepinda kabisa. Sasa kivuli kitanyooka vipi? Sasa mtu ambaye manhaji yake imepinda vipi atanyooka? Hawezi kunyoka. Lakini angetafakari, angeangalia Qur'ani kwa mazingatio, akatadabbar namna shaitani alivyozungumzwa na kutahadharishwa, namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomzungumza shaitani, Ilmu inavyoeleza masala ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam zinakuwaje. Sasa yeye anakuwa na manhaji ya kikhurafi, manhaj munharif katika masala ya istidlal, kwamba Abu Huraira amechukua ilmu kutoka kwa sheitan, kwa hiyo yafaa watu kusoma kwa mtu yoyote. Akasema Ibn Uthaymin kadhab, kadhab wallah, sallallahu alaihi wasallam. Lakini hii yote si kwamba kuna kateleza tu hapa kidogo, hii ni kutokana na manhaji yake munharif. Usitarajie mtu kwamba mtu ambaye manhaji yake ni munharif ukapata atakwenda kwenye usawa daima na alivyo, lazima ile manhaji itamtoa tu katika usawa. Na anajua wazi kwamba akizungumza suala la kuwatahadharisha, kuwaambia watu wasichukue ilmu ila kutoka kwa watu wa sawa sawa, ina maana yeye pia ataingia katika tatizo hilo, kwa sababu wao wana mseto wa watu waliopinda watupu ambao hawako sawa, ndio watu wao, wameungana hawa, wameungana hawa, wameungana wale, wameungana wale. Sasa utasema huku kitu hiki alafu kesho wabatilisha kwa njia ile, haitawezekana. Naam, hadithi ya Ubay bin Ka'ab. Alafu kitu kingine cha kuwaambia, na haya maneno niliwahi kumjibu bwana mmoja huko kwa Mombasa akiitwa Rajab Ndaro, hapa katika majlisi hii hii, wakati alipokuwa akizungumzia hadithi au maneno ya Ibn Sirin, inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Nikamwambia pia katika niliyoyasema kuna tofauti baina ya kuwa mtu muovu amezungumza jambo la haki na ukalichukua kwa sababu ni haki, na baina ya kusoma kwa mtu wa batil. Amekuja mtu muovu kafir mathalan, azungumza jamani, watu wamwabudu Mungu mmoja tu, ha? Kafir, lakini watu wasifanye maasi. Maneno aliyozungumza ni maneno ya haki na ni maneno sawa. Sisi tunasema manhaji yetu naqbalu alhaqa, tunaikubali haki walau min fajir. Mtu akizungumza jambo la haki ni haki, hayo ni masala mbali. Lakini je, yafaa sasa ndio kufunga safari kwenda kusoma kwake kwa sababu siku moja akasema kwamba muabuduni Mungu mmoja? Hiki kitu kingine mbali. Haifai kukaa kwa watu wa batil na kuchukua elimu kutoka kwao, haifai. Waambie watu maneno haya, tofautisha baina ya vitu hivi, usizungumze kwa ujumla. Lakini kuwa tukubali haki kutoka kwa yoyote na batili tutairudisha kutoka kwa yoyote, haya masala yako wazi. Hili ni lazima pia litambue na tulizungumza mara kwa mara. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanak Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Basi tumesoma hicho ndio mchukue msingi wa ahli sunna wal jamaa, na nyinyi sio tena kazi yenu kusikiliza huko, kila mtu mumsikiliza tu, kila mtu mumsikiliza. Jueni kwanza huyu ni katika ahli sunna. Maulama wa ahli sunna wapo, vitabu vimesomeshwa vingi. Mwachokoa chokoa watu wasiokuwa ahli sunna, alafu watawaingiza kwenye matatizo. Hamjui manhaji salaf. Lakini watu wengi hupenda kupekua pekua vitu ambavyo haviwahusu na kumaliza wakati wao bure. Wallahu ta'ala.